Tu niseme kidogo kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwamba wao wenyewe kwenye jimbo la Gairo hawakurudisha kabisa fomu.
Sema tu dakika 15.
Maana yake waliona mziki wake ni mzito, wakasema kweli, acha tuingie mitini. Kwa hiyo hakuna rufaa, hakuna mtu aliyorudisha fomu. CCM oye! Kupita bila kupingwa vile vile sio kuzuri sana. Unaweza ukabweteka, ukakaa nyumbani, ukajua umepita bila kupingwa, alafu usifanye kampeni, mwishowe mnakosa wabunge wa viti maalum. Kwa vile wabunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi wanatokana na pasenti kubwa ya kura za rais. CCM oye! Kwa hiyo ni jukumu langu na wala sitaki kufundishwa kwamba ni jukumu langu, nitapita kijiji hadi kijiji, mtaa hadi mtaa kwa maelekezo ya chama changu ya CCM wilaya ya Gairo, na tumejipanga vizuri sana na kamati ya siasa ya wilaya ya Gairo, kitongoji hadi kitongoji. Na nyinyi wananchi lazima mjue kabisa kwamba kutoa kura nyingi kwa Magufuli ndio kuipenda Gairo. Hii Gairo ni tofauti na watu wanavyofikiria. Wengine wanajua Gairo ni ndogo, lakini kutoka hapa Gairo mpaka ufike Mtega ni kilomita 96. Zamani ulikuwa ukitoka hapa mpaka uende Mtega, tulikuwa tunatoka saa 1 tunafika kule saa 4 usiku. Alafu unatokea pale Ludewa Mabatini, manake pale ndo karibu na mwisho wetu. Leo hii kuna madaraja ya kutosha, barabara zinapitika, na watu wa Chanjale walikuwa wakitaka kwenda Nongwe ni lazima wapite Gairo, watoke Chanjale mpaka hapa kilomita 80, watoke hapa mpaka Nongwe tena kilomita 80. Lakini leo tumetengeneza barabara ya kutoka Mkobwe kwenda Chagongwe kupitia Rufikiri, Rujuo, Balama kwenda kushukia pale Kunguru. Kwa hiyo sasa hivi wanakwenda kwa kilomita 38 na tumepata pale bilioni 2.1 kwa ajili ya madaraja na karibia milioni 600 kwa ajili ya ile barabara. Pale Iyogwe tunakaribia kufungua kituo cha afya. Tumeshapaua tayari na kuna kituo kingine tunajenga pale Nongwe, tuna kituo tunajenga Chakwale, hiyo kituo basi. Lakini kuhusu zahanati, vijiji vyote sasa hivi vina zahanati. Na kule Chogoa walikuwa na shida sana zahanati kwa sababu wako pembeni pembeni. Tumewapa milioni 154 ya kujenga nyumba pamoja na ukarabati ile zahanati yao. Safari hii mna mbunge mfanyabiashara, nitatumia plani yangu ya kibiashara nihakikishe naongoza watu walioshiba. Kama mlivyoshiba sasa hivi, nataka mshibe zaidi, ili mtu akija na 5,000 10,000 msimsikilize, muangalie maendeleo. Nitahakikisha natafuta mashamba ya vitunguu, ya Chinese na ya vitu vingine vyote. Tutaweka mabwawa kama sasa hivi nishaweka mabwawa 7. Nimeweka Rubeho matatu, nimeweka Kwipipa moja, nimeweka Malimbika mmeliona, na nimeweka Msingisi mawili. Tutaendelea kuleta makatapila, kuweka mabwawa, kila mtu alime anachotaka na mtasaidiwa kila kitu. Tuhakikishe kwamba tunaondoa umaskini kwa vijana. CCM oye! Atakayesema ajira hamna, basi huyo ni mvivu.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka.
Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.